Kweli Mungu yuko.
Truly God is.
Ndio Mungu anataka tupendane.
That's why God wants us to love one another.
Anasema hakuna mtu aliyemwona Mungu hata siku moja.
He says there's no one who saw God any given day.
Hakuna mtu.
There's no one totally who saw God.
Lakini tukipendana, Mungu anakaa katikati yetu.
But when we love one another, God will abide in our midst.
Mungu hakae mahali watu wanachukiana,
God doesn't stay in a place where people are violent and thinking ill to one another.
wanawaziana mabaya, mtu na mkewe,
One with a wife,
ndugu na ndugu yake,
maybe among the siblings, towards the neighbors.
jirani na jirani. Mungu hakai mahali kama.
God doesn't abide in such an environment.
Tusomee waraka wa Yohana wa kwanza 4:12.
Read for us 1 John 4:12.
4:12.
4:12, 1 John.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kupendana, si kuchukiana.
Loving one another, not hating one another.
Wewe uko humu na wazia mwenzako mabaya,
You are here thinking evil to your partner.
basi ufalme wa Mungu si wako.
So the heavenly kingdom is not meant for you.
Hata ukairithi dunia hii yote,
However you inherit the whole world,
vitu vyote viwe vyako, lakini unachuki na mwingine, mbinguni huingii.
you own everything in this world, but to hate someone else, you'll never get to heaven.
Vitakufaa nini vitu hivi?
What will the property benefit?
Hallelujah.
Hallelujah.
Ndio tumepewa kupendana.
That's we've been given to love one another.
Kupendana.
Loving one another.
Hata aliyekukwaza unampenda,
One was offended, you love him.
lakini wewe unawazia mwingine mabaya, ni ndugu yako, ni mkeo, jirani yako ambaye hajakukosa kitu.
But to think evil to your fellow, your own brother, your own wife, your own neighbor, that has never wronged you anyway.
Tunashukuru Mungu amwanzishi sana kwa unyenyekevu
We thank God the founder for the humility.
ndugu zetu wale.
Our brethren, hallelujah.
Haleluya. Sijaona unyenyekevu kama ule
I've never seen such humility.
wa ndugu wameonywa, amekosea na aseme tusameheni ndugu.
One warned they are wrong. When they are wrong, then they say, forgive us.
Haleluya.
Hallelujah.
Msamaha huko unaingia pale.
The forgiveness is there. It will get unto them.
Na ndio Yesu kazi iliyomleta hapa duniani,
And that is the work that brought Jesus in this world.
kusamehe na kuokoa kwa wanaokubali dhambi na makosa yao.
Forgiving and saving to those who accept they are wrong.
Maana yeye hakuja kuokoa wenye haki, bali wenye dhambi wapate kutubu.
Because he never came to save the righteous, but he came to save the sinners, to repent.
Na chuo kinasema ni mwana gani asikubali kurudiwa?
And the Bible says, which child doesn't accept to be reproved?
Na ninyi kama hamna kurudiwa, basi ambalo ni fungu la wote, basi ninyi ni wana wa haramu.
And if you can't reprove, which is a portion for all, so you are bastard kids.
Lakini mwana wa halali akionywa na baba na mama na wandugu na wadada, ambaye ana roho ya kumuokoa, ana toba ya kusema wandugu, nisameheni, kweli pale nilijikwaa, pale nilikosea, na kesho anarithi mema huyo.
But a legal child, when is warned by the father or the mother, and brethren also, who has the spirit to save him, he has the repentance to say, brethren, forgive me here. Truly I stumbled here. I was wrong in this side. And tomorrow you'll inherit good things.
Tusomee hapo kupendana.
Read for us, loving one another.
Hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote. Tukipendana, Mungu hukaa ndani yetu na pendo lake linakamilika ndani yetu.
No man hath seen God at any time. If we love one another, God dwelleth in us, and his love is perfected in us.
Kupendana.
Loving one another.
Anasema hakuna mtu aliyemwona Mungu hata siku moja.
He says there's no one who has seen God any given day.
Lakini tukipendana sisi kwa sisi,
But when we love ourselves,
basi Mungu anakaa katikati yetu.
so God will abide in our midst.
Mungu anakaa katikati yetu.
God will abide in our midst.
Maana yeye ni pendo.
Because God is love.
Na pendo lake linadhihirika mahali watu wanapendana.
And his love is manifested where people love one another.
Hata kama wako katika hali nyonge namna gani, hata kama wako katika upungufu namna gani, ni wawili ndani ya nyumba, ni mtu na mkewe, ni ndugu wako pamoja, lakini hakuna naye la mwenzake.
However you are in a destitute position, however you are in a very low position, maybe two in the house, one with a wife, maybe siblings in a family, but there's no one blaming each other.
Kila mmoja anatafuta lake, anatengeneza.
Everybody is seeking for his side and amending it.
Hakuna anayesema wewe ni mdhambi mno.
There's no one saying you're so sinful.
Kila mmoja anamuomba Mungu, hakuna naye hukumu mwingine.
Everybody is praying to God. No one judging the other.
Wana amani na kila mmoja na kumuomba Mungu, tuokoe na shida hii, tuponye na dhiki hii.
They have peace with each other and praying to God, save us from these problems, heal us from this tribulation.
Wanakupendana, hawana kuchukiana.
They love one another. They don't hate each other.
Mahali penye kupendana utaona watu hawana kufitiniana.
Where love is,
Upendo, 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 upendo wa kwanza umekwenda wapi?
Wa